Kamati ya elimu katika bunge la Seneti leo inazuru shule mbalimbali za watoto walemavu katika kaunti ya Uasin Gishu. Lengo kuu likiwa kujifahamisha na sera za shule hizo pamoja na jinsi ya kutekeleza yale mafunzo au wanayohitaji pamoja na walimu wa shule hizo. John Wanyama anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Hebu tumsikize ana yapi ya kusema.
Naam, Nimrod, tayari wamewasili katika kaunti ya Uasin Gishu. Tumeweza kuona wakitoka afisi ya gavana Jonathan Bii na wako katika shule hii ya watoto ambao wanaishi na ulemavu wa kutosikia. Wanasema elimu ndio ufunguo wa kila maisha kwa kila mtoto katika taifa hili, na hawa pia ambao wanaishi na ulemavu katika taifa hili basi wana haki sawa ili waweze kupewa pia nafasi katika shule zetu. Ninaye mwenyekiti ambaye yuko hapa, Senator, pengine siku hii ya leo muhimu iliyoje, mmefika kaunti ya Uasin Gishu, lengo lenu ni nini?
Asante sana. Kama ulivyotangulia kusema ni kwamba sisi tuko hapa kama kamati ya Seneti ya elimu na tuko hapa kwa mwaliko wa Seneta Professor Margaret Kamar, tukija kuona ni vipi ambavyo mambo yanaendelezwa katika shule za wale wanaoishi na ulemavu, na tumeamua kwamba leo hii tutaanza na hii shule ya Eldoret School for the Hearing Impaired, na ndipo tumewasili hapa. Tunataka tuone ni vipi mambo yanavyoendelezwa hapa. Tayari tumeweza kukutana na mwalimu mkuu Bwana Tarus na naibu wake wanaofanya kazi nzuri sana, na kiini cha haya yote ni kwamba tuna mswada mbele yetu kule katika bunge la Seneti kuhusu masomo ya wanafunzi wanaoishi kwa ulemavu, na ndio sababu basi tukaamua tukija hapa labda tutaweza kuchangia vyema zaidi katika ule mswada ili kwamba uwe ni wa manufaa hasa kwa watoto ambao wako katika shule zetu za na wanaoishi na ulemavu na ambao kama ulivyosema ni muhimu kwamba wapatiwe ufadhili wa aina zozote, wa aina zote, na ili waweze kuwa kwamba ni watu wa maana, pia wanapata masomo kama wale watoto wengine.
Na shule hizi mara nyingi zimeachwa tu na serikali, pengine unafikiria ni wakati mwafaka pia zianze kupewa kipaumbele ili waanze kupata pengine zile pesa wanahitaji kwa wakati unaofaa, na walimu pengine pia hawana walimu wengi?
Umezusha swala la muhimu sana, manake katika utangamano wetu hapa na mwalimu mkuu Bwana Tarus ametuambia kwamba changamoto ile kubwa sana walio nayo ni kwamba wanapatiwa hela na serikali ama ufadhili maarufu kama capitation kulingana na idadi ya wanafunzi, na ametuambia kwamba yeye ako na wanafunzi 92, ambapo sasa basi wakipewa kulingana na idadi basi pesa zile ama ufadhili ule hautoshi. Manake kuna kile tunaita overheads ama matumizi ya kila wakati kama kulipa stima, na kwa hivyo labda ningetaka nichukue fursa hii kuomba kwamba tuone kama seneti na kama katika bunge la kitaifa National Assembly kwamba tuone kwamba hizi shule zinapatiwa ufadhili sio kulingana tu na idadi ya wanafunzi, zipatiwe ufadhili kulingana na mahitaji ya shule, na kwa hivyo hilo ni jambo mwafaka so that we do not base the capitation on the number of students, kwa sababu itakuwa ni shida wakiwa wachache, basi itakuwa kwamba shule imefinyiliwa.
Naam.
Naam.
Asante sana Profesa Kamar, wewe umewaleta hawa maseneta hapa kwa mwaliko, njoo hapa tuzungumze kidogo kwa sekunde mbili tu. Mbona umeamua siku ya leo kutembelea shule hizi?
Let me put it in English so that it is clearer. Special education is a very important thing and it's a right for the students. Kwa katiba yetu, Article 53, the right of the child includes education. Every child in this country has a right to education, a right to food, a right to good health. And normally the disabled children suffer right from the home front because the families do not consider disabled children the way they consider the other children. So we have come here because we have two bills that are running in our Committee of Education. I'm a member of the Committee of Education. And we have one which is the Kenya Sign Language bill. And also we have one Learners with Disabilities bill. This is very important because we want to ensure that the schools provide The right education, quality education, and access to education. And access for a child with disabilities is beyond accessing material. They must access that material in the right manner. You must have braille if you cannot see. You must be able to have books that have proper signs if you are in a school like this one. And so their teaching materials are completely different and they must access them as a matter of right. So we are really very, very delighted to be here because by the committee being here, they will be able to discuss the bills with that in mind. Maybe my colleague can add.
Okay,
Yeah, asante sana. Naitwa Senator Mwaruma, seneta wa Taita Taveta. Swala la watoto wasiojiweza ni swala la muhimu, na pale bunge katika kamati ya elimu tunachangia mswada wa Learners with Disabilities, na tumekuja huku ili kuja kusikia na kuona kama tupate ile experience yenyewe ya walimu na wanafunzi wanayopitia kila siku. Na swala la capitation nafikiri limeongelewa na chairman, ni swala la muhimu kwa sababu tukiangalia tu mambo ya ni wanafunzi wangapi na we base our capitation on the number of students, basi yale mahitaji ya wale watoto ambao wana ulemavu hayajatiliwa mkazo kikamilifu. Kwa hivyo tungependa kuomba wakati tumerudi kuangalia bajeti za mashule, basi watoto ama hizi shule zipatiwe pesa kulingana na mahitaji ya shule. Na mambo ambayo ni ya msingi, ningependa kuona vile walimu wanavyofundisha sign language, kwa sababu katika bill tunasisitiza kwamba sign language ifunzwe kwa sign language, si kufunzwa na Kiswahili ama Kizungu.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kupata experience ya vile inavyotokea, ili tukiangalia, tukiweka mikakati regulations, tuweze kuziweka na kanuni kulingana na ile experience ambayo tumepata.
Naam. Naam.
Asante.
Pengine seneta mmoja hapa ukimalizia tu kwa kifupi tu utaangalia kamera pale.
Okay.
Swala hili unaonaje watoto ambao wana ulemavu hawajaweza kupelekwa shuleni? Kuna wale baadhi bado wako nyumbani.
Kwa hakika tunaona kwamba visit yetu kufika hapa siku ya leo pia itasaidia kuhakikisha wazazi wale wako nyumbani, wale wako kwa kaunti zingine wanajua kuna facilities kama hii ya watoto wenye wako na hiyo changamoto ya kusikia, na wale hawajajua wapate nafasi pia ya kuleta watoto wao kwa shule kama hizi. Pili, pia sisi viongozi ni muhimu kujua vile tutaweza kucommunicate na jamii kama hii ya watoto na pia watu wazima wenye hawasikii, lakini lazima tu communicate na wao kwa sign language.
Naam.
Nilikuwa naeleza wenzangu kwamba wakati moja nikiwa mbunge wa constituency ya Kajiado East nilipata watu wamekuja kwa ofisi wenye hawasikii, na nikakuwa very frustrated, na hata wao wakakuwa frustrated kwa sababu we could not communicate.
Naam.
So for me it is an eye opener, ni vizuri kuja kuona, na pia kwa sababu ya ile bili yetu ya sign language na bili ya learners with disability, tukasema tufike kwa ground, tuache kuandika tu kwa vitabu, wacha tupate experience.
Asante. Asante. Naam. Naam. Asante sana. Vile umeweza kusikia Nimrod, ni kwamba viongozi hawa wamesema wamefika hapa wenyewe kujionea kwa macho. Hawataki kukaa kule Nairobi na waambiwe. Hapa katika kaunti ya Uasin Gishu kuna shule takriban tatu. Hii ambayo ni ya wanafunzi ambao wana ulemavu wa kutosikia. Kuna shule ambayo pia ya wanafunzi ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi, na pia kuna shule ambayo ya wanafunzi ambao wako na akili tahiri, ambao pia shule hizi zote watakuwa wanatembelea siku ya leo kujifahamisha tu ni yapi ambayo yanaendelea katika shule hizo, na tutakuja kwenu kuwaletea taarifa kikamilifu hapo baadaye. Kwako studio.
Naam, asante sana. Huyo ni mwanahabari wetu John Wanyama akiarifu mengi tu kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Hivi sasa.